Kama jinsi dunia inavyoandika mabango makubwa ambayo yanaandikwa na herufi kubwa za matangazo, hivyo ndivyo ishara za kurudi kwa Mesaya zinavyotangazwa na mabango ya ishara zilizotangazwa na manabii nyakati za kale. Je, ndugu yangu, saa yako ya unabii inakwambia saa ngapi?
Si ajabu kusikia wanyama walioumbwa, hata na ndege wa angani ufahamu majira. Kunapokutana kukichwea wao ufahamu, wajua wakati wa kutoka na hata kurudi. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi dada, ni saa ngapi umiani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.
After hizo chanjo kupeanwa, nikaona katika jozi hasira ya Elohim imefika duniani kwa sababu ya dhambi na uchafu uliomo. Nikaona katika jozi malaika akaja na kusema kutakuwa na ishara nyingi mbinguni, watu wasiweze kujua maana yake. Kutakuwa na misukosuko mingi katika dunia. Akanielezea kutakuwa na vifo vingi, kwani ile vaksini inapoingia kwa mwili kuna mishipa yenye ni nyembamba sana, na hizo chembe chembe haziwezi kupitia ndani ya mishipa hiyo. Hapo mtu anakuwa na blood clot ama damu kuganda na anakufa. Roho chafu itajaa kila mahali makanisani na dunia nzima. Katika makanisa itaboromoka, kwani wachungaji wengi hawajielewi. Pia watu wataishiwa na nguvu za kiroho. Baada ya makanisa kuporomoka, watu watakuwa na kiu na njaa ya neno. Hapo ndipo Elohim atawainua watakatifu wake, ambalo ndilo kanisa lake la kweli. Melhelem maana yake ni mwisho. Melhelem maana yake ni mwisho.
Kama jinsi dunia inavyoandika mabango makubwa ambayo yanaandikwa na herufi kubwa za matangazo, hivyo ndivyo ishara za kurudi kwa Mesaya zinavyotangazwa na mabango ya ishara zilizotangazwa na manabii nyakati za kale. Je, ndugu yangu, saa yako ya unabii inakwambia saa ngapi?
Si ajabu kusikia wanyama walioumbwa, hata na ndege wa angani ufahamu majira. Kunapokutana kukichwea wao ufahamu, wajua wakati wa kutoka na hata kurudi. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi dada, ni saa ngapi umiani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha. Mesa alihuzunika alipowaona mitume waliona ishara na miujiza wasifahamu, kama ilivyotabiriwa na nabii Isaya, wana macho masikio na wana ufahamu. Ni saa ngapi ndugu, ni saa ngapi dada, ni saa ngapi umiani kufuata dunia? Na je, macho yako kweli yaona? Ufahamu muda wote kweli umekwisha.